Sielewi, Mungu nisaidie. Nisaidie kwa kweli niweze kuvuka hili salama. Maana mambo yamenijia mengi mazito, kichwa kinaniuma kwa kweli. Ngoja tu ni oge kwanza afu niende nikapumzike. Labda nikiamka nitakuwa na wazo jipya. Maana mambo mengi, mambo ni mengi. Nimechoka. Nimechoka sana, nimechoka kwa kweli.
Yaani nilikuwa nakusubiri kwa hamu, yaani kwa hamu hasa. Yaani nimekaa hapa na mawazo afu na hasira zangu yani. He, sikatoka Katarina hapa. Huwezi amini Katarina eti leo kaja jamani. He, yaani unajua nimemshangaa sana. Baada ya kututukana vile, baada ya kutolea maneno yake kashfa, eti leo amekuja anaomba msaada kwetu. Anaomba msaada, anadaiwa na mama Kunambi, hela ya kodi hajalipa, mamake anaumwa, mdogo wake anatakiwa kwenda shule, ndio katukumbuka, kaja kutuomba msaada. Yaani mimi amenishangaza sana ujue. Akawa ananiomba eti mimi nimkope hela kwako. Yaani ujue kanichekesha, kanihuzunisha, kanipa hasira kwa kweli. Nikasema si utarudi saa ngapi nikupe huu mchapo, maana mchapo huwa saa. Yaani kwa kweli, wewe acha tu.
Ha, amesubutuje? Amesubutuje kukanyagisha miguu yake hapa wakati alishasema sisi tunakaa kwenye pango. Hawa amejisaulisha. Eh? Ila mimi nishakukataza urafiki na huyu rafiki yako Katarina. Nilikwambia kabisa kwamba huyu hakufai, lakini yeye wewe ni mbishi, ni mbishi. Hebu ona sasa alivyo, hana hata nidhamu. Kaja tena kutukopa sisi hela baada ya kutukana. Sisi tunatoa wapi? Wakati alishatuambia yeye ana maisha mazuri, yeye mjini katangulia. Eh? Mjini kashafika, si ndo tumekuja wa mwisho mwisho, saizi anakuja kutukopa sisi hela tunatoa wapi? Eh? He. Yaani bwana Katarina ana mambo ya ajabu kwa kweli. Mimi nashangaa sasa. Wewe umemjibu nini sasa?
Wewe mimi si unanijua? Unajua kwamba mimi siwezi kumbakisha. Sijamchelewesha mwenzio, mimi nimempa vidonge vyake. Nimempa vidonge vyake. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua alichokifanya. Alafu mimi aje hapa nimchekee. Leo ambaye sisi hatuna hela za kumpa wala msaada wa kumpatia sisi kwa sasa hivi hatuna. Yaani mimi nakwambia hivi Sam, yaani hata kama ningekuwa na hiyo hela nisingempa Katarina. Kwa sababu kwa kashfa alizonitolea mimi nisingeweza kumpa hiyo hela kabisa. Yaani hata kama wewe unayo, maana wewe najua muda mwingine, unaweza kunigeuka wewe. Usimpe, nikija kujua umempa Katarina hela. Ho, mimi na wewe tutagombana. Tutagombana na utanijua mimi ni nani.
Dada, umeamkaje? Unajisikiaje leo? Kwa sababu jana unaonekana ulikuwa umechanganyikiwa kweli. Kichwa chako kilikuwa hakiko vizuri dada. Leo si umeamkaje dada yangu? Maana unajua nakuhurumia. Usiku hata sijaweza kulala, unajua nakufikiria wewe. Umeamkaje dada? Unajisikiaje? Nimeamka vizuri tu. Namshukuru Mungu kwa kweli. Ila haya ni mawazo niliyokuwa nayo mdogo wangu ni mengi. Sijui hata najigawaje mwenzio. Ila yote ni maisha tu. Matatizo tumeumbiwa binadamu, changamoto tumeumbiwa binadamu. Hivyo nitapambana nazo tu hivyo hivyo. Naamini mwisho wa siku nitafanikiwa tu. Wewe ngoja tu niandalie chai ninywe niwahi kazini. Nikifika huko kazini nitajua nifanye nini. He, unaenda wapi? Hujaniambia kama unaenda popote pale. Maana muda ule tumekuwa wote lakini hujaniambia kama unaenda popote. Nashangaa umevaa unatoka, unaenda wapi?
Yaani hata nguvu za kuniuliza unazo wewe. Unajua kabisa mtangia jana na hasira na wewe. Na wewe Katarina wako ambaye hataki kulipa kodi yangu. Halafu unauliza naenda wapi? Yaani humu ndani hata sina amani, sina amani, sina amani kabisa. Yaani nataka nitoke tu nje niende nikahangaike huko, nikaangalie angalie mazingira, nikaangalie magari, nikaangalie angalie vitu tu mpaka mimi kama kunilipa hela zangu. Mimi ndo tutakuwa.